Ya Amason Kingi.
Njukini hoye! Wapi kura ya Ruto hapa? Njukini, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kama mjuavyo, sisi wa Pwani kila mwaka wa kura, kura zetu zinaenda kwa mzee wa kitendawili. Lakini nataka nimwambie, sisi wa Pwani ya kule chini tumefukuza mzee wa kitendawili. Je, nyinyi ya Pwani ya juu hapa mnasema nini? Mnasema aende, aende, aende. Ndani ya William Ruto na Kenya Kwanza iko suluhisho kabambe ya ile shida Mheshimiwa Haika amezungumzia, mambo ya ardhi, si ndio? Juzi Azimio ilifika hapa, wakasema wao yale matatizo inayokumba Wataita Taveta ni shamba la ekari 2500 peke yake. Kwa hivyo wakiingia, hilo ndo shamba ambao watalifuata. Lakini twajua wazi hapa hapa Njukini, hapa jirani hapa, Azimio ina shamba ekari 30,000, si ndio? Mlipatiwa mwaka 2016. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alisema eti anapeana ekari 2 peke yake. Na mimi nakumbuka aliyemkashifu pakubwa na kumkejeli Mheshimiwa Uhuru Kenyatta si mwingine ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Akasema haifai, angepeana zaidi, angepeana 15,000 ili watu wa Njukini na Taita Taveta wapate makao. Alimkashifu amkashifu? Lakini juzi Raila alipofika hapa alitaja hiyo shamba, alitaja ni kigeugeu si kigeugeu, ni kigeugeu si kigeugeu, afukuzwe afukuzwe. Wapi kura ya Ruto hapa? Na ndani ya Kenya Kwanza, sisi wa Pwani tumeandikiana mkataba. Tumeandikiana mkataba sisi na serikali ya Kenya Kwanza. Immediately Mheshimiwa Ruto ameapishwa kama rais, mashamba yote yaloshikwa na mabwenyenye hapa Pwani na hakuna chochote kinaendelea katika shamba lile, shamba lile litanunuliwa na serikali ya Kenya Kwanza na wananchi wa Njukini watagawanyiwa bila hata kutoa ndururu. Je, hii utapata kwa Azimio? Utapata kwa kitendawili? Tafadhalini Njukini na Taita Taveta, kivovote vile lije jua inyeshe mvua, tarehe 9 mwezi wa 8, ikiwa tunataka kukomboa mashamba yetu kama Njukini, kama Taita Taveta, kama wapwani, hatuna budi kupigia Kenya Kwanza na kumpigia rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Nani? William Samoei Ruto. Nani? William Samoei Ruto. Asanteni sana.